Moja, mwanafunzi alimuuliza mwalimu wa lugha ya Kiarabu suala ambalo kwamba pengine sisi wengi pia twahitaji kuliuliza, lakini hatuliulizi, au hali ya uliza lakini haijapata majibu ambayo kwamba ni muafaka ya kubaliana na waqi, reality ilivyo. Suala lenyewe lilikuwa ni sababu gani sisi tukawa twaishi katika matatizo haya tulionayo, nini kinachosababisha? Kwa kuwa mwalimu alioulizwa ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu, na katika lugha ya Kiarabu kuna somo linaitwa somo la nahau. Ikawa yule mwalimu ikabidi ajibu kwa mtazamo wa nahau ambao yeye yuwamfundisha. Akamwambia, mwanangu, utakapokuona tabia njema, tabia nzuri ni fi'lu madhi, zilikuweko, ni kitu chaelezewa tu, kilikuweko, yaani ni kitu hakuna tena sasa, ni kitu ni Waswahili huita ngano za kale, yaani ni habari za walotangulia, ndo tabia njema. Watu wa zamani walikuwa wakisaidiana, majirani walikipendana, yani ni habari. Siku hizi majirani hata kujuana, na lao ukamwambia jirani, mmekuja tu, mimi ni jirani yako, huyu hata kuniroga. Siku hizi ukimuuliza mtu tu jina lako, we nini wewe, umetumwa na FBI? Na Uislamu umetuambia watu wakionana wasalimiane, waulizane majina na majina ya baba zao. Lakini siku hizi mtu tu kamwambia salamu alaykum, kama nakujua nani mwenzangu, nini tena umetumwa? Sasa unapoona tabia njema, tabia nzuri ni habari za zamani, hakuna tena. Walunfu fi'lu amrin, na kule kulazimishana mambo, kule kufanyiana unyama ni lazima. Yaani watu hulazimishwa kufanyiana unyama, kutokuwa na ubinadamu. Utakapokuona sehemu watu wanapoishi kule kufanyiana unyama, na sisi twasingizia wanyama hawafanyiani unyama, wanyama hawafanyiani unyama. Hujamuona nyoka amekwenda kununua visu, kununua sijui nini kwa ajili ya nyoka mwenzake, lakini binadamu hununua silaha kwa ajili ya binadamu mwenzake. Unajua si binadamu, kuna majina mengine yatakiwa tujipe sisi wenyewe, lakini sisi yale mazuri ndio hujipa sisi. Ati binadamu kufanya ubinadamu, hela binadamu mazuri. Ukiangalia tabia ya wanyama ni nzuri kuliko tabia ya binadamu. Wewe weza kumlisha mbwa akakuokoa sehemu nyingi, lakini ukamlisha binadamu akakudhuru sehemu ambayo kwamba ulikuwa unatarajia kuokoe. Sasa mnyama ni upi katika hao wawili? Ni binadamu ndo amekuwa mnyama au mnyama amekuwa binadamu? Lakini binadamu tupenda kujipa majina mazuri. Sasa akamwambia, unapoona sasa kule kulazimishana, kule kufanyishana mambo kinguvu, imekuwa ni fi'lu amri, yani watu wanalazimishana. Walharbu fi'lu mudhari, na vita imekuwa ni fi'lu mudhari. Fi'lu mudhari maana yake ni kitu cha kuendelea siku zote. Kwaona vita ndio mila, ndio mipangilio, ndio maisha. Watu huishi sasa. Zamani mimi nakumbuka mwanzo alikuwa tukiomba Mungu, Mungu anusuru ndugu zetu sijui wa Somalia, basi katika khutba ya Ijumaa. Tukaenda sasa wa Afghanistan, tukaenda tukazidisha wa sijui Shishan, wa Pakistan, wa Syria, wa Libya, wa Lebanoni, wa Iraqi, wa Palestine. Sasa imekuwa wa mashariki al-ardhi wa magharibiha, imeenea ama watamma, hakuna mahala kuna amani. Na mimi nitakupa dalili, ukiona ukitaka kujua, wajua kuna vitu huna haja ya kuuliza. Mtu asikwambie, umeona hapa Kenya mtu kwambia hakuna pesa, lakini nikuulize, umeona zibanda zingapi za M-Pesa zimefungwa? Hakuna. Umeona zibanda zingapi za M-Pesa funguliwa? Kwani utolewa bofulo? Kisha mtu kwambia hakuna pesa. Sema pesa zina watu maalumu.
Ule mmoja alisema, falsafa akasema, mashirika ya kitajiri huchanga mchango wa pesa za kusaidia maskini, lakini wakawapelekea matajiri wa nchi ile ambao kwamba kuna maskini. Ajabu, pesa wao hukusanya kwa ajili ya maskini, lakini kosa wanalolifanya zile pesa hutukua wakapeleka matajiri wa ile nchi. Kama maskini hawajui kugawanya pesa, sasa hubidi pesa za maskini huku zikapelekewa matajiri kwenye nchi maskini. Ndiyo hali. Sijasema ni nchi gani, wewe mwenyewe utajua. Sasa akasema, amwambia mwanangu, unapoona vita ni fiilu mudhari kila siku. Akamwambia kisha ukaona wasiyasiyuna humul fa'ilu. Katika inahau kuna kitu kitendo na mwenye kufanya kitendo. Ukaona wenye kufanya ati wenye kufanya maendeleo, wenye kuleta amani ni wanasiasa. Ukiona mahala watu ambao kwamba waonekana wao ndio sijui ni wanasiasa, bado washabu na wananchi mafuulun bihi. Pale unaposema Zaid amempiga Amr, Amr ndo mwenye kupiga, apigae. Sasa ukaona mwenye kufanya kitendo ni mwanasiasa, wenye kufanyiwa ni wananchi. Ilikuwa wananchi ndo wawapelekeshe wanasiasa. Baadhi ya nchi wale wananchi ndo wanawapelekesha wanasiasa, sisi tunataka jambo fulani, ikiwa hutufanyii tutakukomoa, kama tulivyokuingiza tutakutoa. Lakini nchi nyingine ni kinyume, wanasiasa huifanyiwa hata kialo, huambia mutakalo, lakini hufanya watakalo, sio lile mutakalo nyinyi. Wanasiasa ndo watakuja waambie, tutawawekea maji, tutawafanyia umeme rahisi, tutawaletea matibabu. Ewe wenye kufanyiwa hawafanyiwi hata moja, hufanya watakalo wao. Sasa tutatukua senti zenu, sijasema ni nchi gani, tutakula mali yenu, tutawapokonya, tutawaondoshea maendeleo, tutawakosesha matibabu, tutawakosesha elimu. Sasa mwambia, unapoona kitendakazi ni wa mwanasiasa, chenye kutendewa ni wananchi, ilikuwa wananchi ndo wawapelekeshe wanasiasa. Ajabu, wanasiasa huweza kumtoa mwanasiasa, lakini wanaowaingiza wanasiasa hawajajaliwa kumtoa mwanasiasa. Itakapokuwa siku moja wanaoingiza wanasiasa wakaweza kumtoa mwanasiasa, wanasiasa wote watawaheshimu wananchi. Hivi sasa kama hapa Kenya, kiongozi yoyote aogopa parliament, sijui senator, wasije wakamfanya nini, impeached, kwa sababu wameona kwamba kumbe waweza. Lakini sisi walala hoi tushaweza kumtoa mtu? Bado maneno tu, hulalamika tu. Kwa nini tuliweza kumuingiza tusiweze kumtoa? Kwani hatukupewa uwezo huo? Sasa wakati itakapokuja ikawa wanasiasa wao ndo wapelekeshwa na sisi, hapo kila mwanasiasa ataheshimu wananchi wake. Walmalu, na utakapokuona malu mafuulun li ajlihi, kila mmoja hana fikra anaofikiria ila katika mali. Afanyayo fanya kwa ajili apate mali. Atengeza, ajengae barabara mwanzo atakujua chake nkipi, atengeza hospitali atakujua chake nkipi, atengeza mradi wowote mwanzo atakakujua chake nkipi. Ukiona hali namna hiyo, walfasadu sifa. Katika nahau kuna kitu itwa naat, sifa. Pale unaposema Zaidun ustadhun rai'un, Zaid ni mwalimu mzuri. Sasa hii ni rai'un, yaitwa ni naat, sifa. Sasa uonapo ufisadi ndio sifa, imekuwa ni sifa kwa mtu. Yaani mtu kama si fisadi, huyu bado. Na cha ajabu, angalia sisi binadamu, mnyonge, dhaifu, maskini akikonda huambiwa na ukimwi. Tajiri akikonda una sukari. Maskini akiiba huitwa mwizi. Tajiri akiiba huambiwa amefanya scandal. Yaani si aibu kwa wao kuiba. Nini ataambiwa ni scandal? Haambiwi ni mwizi. Sasa unapoona kuiba Kufanya ufisadi, uharibifu, ufujaji katika mali ya watu ndio imekuwa ndio sifa sasa. Warawatibu mamnua min asarf. Katika lugha ya Kiarabu kuna baadhi ya ibara zinavyokuja zitakuja vile vile, huwezi kubadilisha, kutia fataha kasiri ni vile vile siku zote, siku zote. Mathalan, Ibrahima ni Ibrahima, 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 marartu bi Ibrahima, raaitu Ibrahima, alikuwa usema bi Ibrahimi, haibadiliki, iko pale pale. Sasa ukiona mishahara iko pale pale, maisha tu hupanda, lakini mishahara hayapande, hawezi kubadilika. Uambiwa hakuna pesa. Sasa kwa nini kuna pesa za kununua unga wa ghali, hakuna pesa za kumlipa huyu anunua unga wa ghali? Basi hiyo mishahara ukia kwa wenye misikiti ndo utasikitika. Bado kupunguziwa tu. Kuna baadhi ya nchi hawana uwezo tu wa kupunguza mishahara, wao hawapandishi, watamani wawapunguzie. Na kuna nchi utakuta ni kuna watu fulani tu wao ndo wajipandishia mishahara, na wao hawalipi taksi, wao matibabu bure, lakini na mishahara hujaongezea. Kwani mna shida gani tena nyingine? Walipao taksi, walipao matibabu, walipao masomo, walipao transport hawapandishi. Sasa amwambia, ukiona mishahara imekuwa mamnuu min asarf, haibadiliki, ni pale pale. Wadhamiru ghaib, hisia hakuna tena, imeshapotea, hakuna mwenye kuhisi. Watu wanadhalilika, watu wanadhoofika, watu wanakosa maendeleo, watu wanakosa upendo, watu wanakosa amani, hakuna mwenye hisia. Walmaslahatu mubtada, kitu cha kwanza mtu maslahi. Kuna maslahi gani hapo? Nitapata nini mimi hapo? Yaani wewe leo, mimi nakumbuka kuna mahala mtu alienda katika nchi za Kiafrika akapeleka akaleta matajiri wataka kujenga hospitali na skuli, yani wanataka kufanya, mnahitaji ile sehemu ina nyumba, ina maskuli, ina compound, ina kila kitu, lakini wao wataka waachie wao wenyewe. Basi waliwaambia kama nkufanya nyinyi wenyewe hatutaki, mwataka tupeni sisi. Yani mtafanyiwa pia, hamutaki mpaka mpewe wenyewe. Nini? Maslaha mubtada. Kitu cha kwanza watu kuangalia maslahi, mimi nitapata nini? Mimi nitafaidika. Ya akhi, mutati wa skuli, madrasa, msikiti na hospitali na kila kitu kitakuweko. Sisi tutapata nini kama wenye kutoa nafasi hiyo? Walwatania khabarun, na mji ulikuwa hapa Mombasa kulikuwa, hapa Lamu mashallah ilikuwa watu wote wajuana. Sasa wewe muamu ukaenda humuyui mtu, hakuyui wewe mtu, ni habari tu. Watu wa Amu walikuwa kitu kimoja, Wabara walikuwa wameshikana, Wasomali walikuwa wapendana, ni habari tu, iko maelezo tu ya wapi, kwa nini yaondoke, imekuwa ni story tu. Jawabu sijawapa. Akasema wasidqu manfiyun, kuna kitu huitwa nafi. Nafi ni kukataa, kama pale kusema la khaira fi kathiri. Mwenyezi Mungu asema hakuna khairi katika minong'ono mengi, illa man amara bisa, yani mazungumzo mengi hayana khairi ila ikiwa mazungumzo ya kuamrisha sadaka na kuamrisha mema na kukataza maovu. Haya ndo mazungumzo ya khairi, lakini mazungumzo mengine yote hayana khairi. Sasa wasidqu manfiyun, ukweli hakuna tena. Hakuna mtu atakaye kuzungumza ukweli wala kuambiwa ukweli wala kuusikia ukweli wala yeye kukubali ukweli. Walkadhibu taukidun, kuna kitu chaitwa taukid. Taukidi ni kuhakikisha kwamba ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hakuna kitu cha hivi sasa ambacho ukitaka kuonesha ni kweli kama unene urongo. Urongo ndio umekuwa wa kweli, yani kitu mtu kuzungumza ukweli na akizungumza urongo. Na Mtume swalla sallam alisema, mtakuwaje nyinyi ikiwa mrongo ndo ataaminiwa? Na kweli sasa hivi kweli wewe unaangalia kwenye majukwaa ya siasa, aze kweli, kweli gani? Mtu nena urongo kisha kweli, ati nyie mlikuwa hamna nini, nyie urongo mtupu na watu itikia kweli. Walintihazia mafaulu mutlaqa, kupatiliza ya watu ndio mafaul mutlaqa, yani kila mtu anataka kupatiliza cha mtu, kila mmoja yeye hamu yake aliyoko Hoko ana hamu mimi kule pwani nitukue kitu fulani, aliyoko pwani ana hamu kule bara na mimi nishike kitu fulani. Yani kutukua cha watu ndio imekuwa ni mafaulu mutlaq, yani kila mmoja ataka hilo. Wal adab wa qillatul adab tamayuzun. Ehe, hatari kule kutokuwa na adabu ndio maendeleo. Wewe angalia, mimi nakumbuka nilipokuwa kijana, mimi sisemi nyinyi watu wazima, ni nadira kumwona mwanamke wa Kiafrika mapaja, ni nadira nadira. Tena mwanamke huyo akionekana salala, huonekana ni mtu ametoka kwenye misimamo kabisa kabisa, huyu huambiwa janaika hili limepinda. Yaani mwanamke wa Kiafrika atembee mapaja wazi. Na wanawake wa kizungu ulikuwa huwaoni mpaka ukaenda fuo za bahari. Hata nakumbuka sisi vijana ilikuwa twenda fuo za bahari, bahari tunayo, lakini henda kule kuangalia mapaja. Ukweli vijana sisi mpaka tukakatazwa, ikawa Jumapili ilikuwa ni ati upewa ruhusa madrasa, tukafungiwa kuonekana hatuendi kuoga baharini, henda kuangalia wazungu kule. Yaani shati utoke Lamu uende mpaka Shela ndio uone wazungu. Huwezi kumwona mzungu mapaja, shati kwenye sinema au kwenye makaratasi. Lakini siku hizi imekuwa kutembea uchi ndio nini fashion, ati ndio ameendelea hoyo mtu kutembea uchi, ndo asema wa qillatul adab tamayuzun, kule kukosa adabu ndio mtu kuendelea. Yeye umekuwa mtu haendelei mpaka mwanamume avae kipuli. Wamekuwa wakitaka kutoka humuuliza mke wangu, icheni yako yangu, hichi kipuli chako chako. Yani mwanamume ana kipuli na mwanamke ana kipuli, hakujulikani mume ni upi mke ni upi, na ni maendeleo, huonekana maendeleo. Kukata kiuno, mwanamume kutaza kiuno umekuwa ndio maendeleo. Hela mwanamume kukata kiuno, na mwanamume ule ule ukimsifu mwambie ah, mashallah una kiuno laini, atakuona mkali. Haongee katisha yeye kama si laini. Mbona sisi zigumu hazikatiki? Subhanallah. Walwadhifatu adatu nasbin, kupata kazi ni dharubu. Jumapili leo kupata kazi ndio kazi ya dharubu. Walmuwadhafu harfu jari, hakuna mtu ambaye kwamba hana kima kama aliopewa kazi. Maanake harfu jari ni harfu ya chini. Kitu cha chini ni watu kutopata kazi. Unajua hakuna tatizo kubwa, wateni niwaambie uwazi, kama albatala, jobless. Ukitaka kuondosha uhalifu, hakikisha kila mtu umempa kazi. Watu utafuta sababu hizi na hizi na hizi na hizi sababu kwa nini vijana wawe wakora, ni ukosefu wa kazi tu, jobless basi, ujobless. Sasa hakuna kitu kizito kama watu kupata, kwa sababu serikali haitengezei watu namna ya kupata kazi, alafu wao huwa na hamu vijana vijana vijana, tatizo lao fupi tu, wapeni basi. Kadhalika wal auja'u asema inda wa indama yusbihu alfaqru hal, inaposiri umaskini ndiyo maisha. Yani kila mmoja anasema ah, ndo kila mmoja maskini, kila mmoja. Yani kwa nini iwe kila mmoja maskini? Kwani hii nchi haina utajiri? Kwani hii nchi haina mali? Kwani hii nchi haina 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 haina? Lakini utakapokuona kwamba kila mmoja akubali umaskini ndiyo hali. Kadhalika wal auja'u dhurufun dharfun, kuumwa, kusikia dhiki, matatizo ndiyo chombo kinachowabeba watu. Kila mmoja, kila muulizao kwambia chembe cha Waswahili asona hili, hakuna asokuwa na hili, ima ni hili au ni hili. Huyu ana shida ya watoto kusoma shule, huyu ana shida ya nyumba kulala, huyu ana shida ya kazi, huyu ana shida ya sijui matibabu, ana maradhi, dawa hajui atazitoa wapi, huyu ana shida hana kazi, huyu ana shida watoto sijui atawafanya nini. Walhayatu jamida, maisha yamekuwa magumu gumu, maisha kila mmoja alalamikia maisha, kila mmoja alalamikia maisha. Wasururu mustathna, furaha ni kitu mustathna, yani kimevuliwa, hakiko tena. Mpate mtu kila umuli, wewe simama pale ndio msikiti muulizao, vipi basi una raha? Raha utaitoa kila umuulizao raha utaitoa. Hata kwenye usingizi siku hizi wote ndoto nzuri. Ilikuwa saa ingine mtu huipumbaza alale angalau naye aote, ngaa uko mahala ya uko hoteli, hata kuota kwenda hoteli pia huwezi. Yani furaha imekosekana, imekosekana kabisa.
Fala ajaban, jawabu sasa amwambia mwalimu kumwambia mwanafunzi, usistaajabu ukiona almustakbalu mabniyun lilmajhuli, kila umuulizao wewe future yako ambia hata sijui kutakuwaje. Ikiwa sasa hali ni nini, huko mbeleni hatujui kutaka, usishangae. Na hivi sasa wewe wafuate watoto wote waambie nyinyi mwasoma university, mkimaliza hatujui. Wendani wetu tele wako nje wamemaliza hawana kazi, imekuwa mustakbal future, yani imekuwa future haijulikani. Kadhalika wala mahalla lana min al-i'rab, sisi huwezi kutuhukumu ni watu aina gani. Ukiona mambo haya watu hao huwezi kuwahukumu ni watu aina gani. Angalia wewe nchi zilizoendelea, nenda kama wewe, nenda kama Brunei, nenda kama nchi Brunei, uangalie watu wanavyoishi namna gani, uone watu nchi inavyowathamini watu aina gani. Nenda na nchi nyingine ukaangalia, watu hawajielewi. Watu kija uchaguzi hamu, wana dhiki, wana hofu. Baada ya uchaguzi maisha ya dhiki. Watu yani uchaguzi ni kuchagua maisha yako, lakini wewe jichagulia dhiki wewe mwenyewe. Kila alochagua ajuta kuchagua, kila alochaguliwa yani hawezi kuwa na amani kusema mimi nitachaguliwa tena. Kila mmoja aogopa hiyo one time, kila mmoja aogopa kwamba mimi sidhani kama mimi nitafanya nini, nitarudi tena. Na dalili kama kuna kiongozi yoyote aliochaguliwa ajiamini, aseme mimi jamani, ngoja niwaoneshe, najiuzulu na nitachaguliwa, subutu. Kwa sababu alichaguliwa kwa bahati. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.